Ndugu wananchi, ndugu viongozi, awali ya yote nianze nami kuongeza sauti yangu kwenye kumshukuru Mungu kwa kukutanisha leo hapa kwenye tukio hili muhimu kwa taifa letu, tukio la kupokea matokeo ya sensa iliyofanywa ndani ya nchi yetu. Hii ni siku ambayo tumekuwa tukiisubiri kwa hamu au kwa hamu kubwa tuweze kupokea matokeo ya sensa ya watu na makazi iliyofanyika mwezi Agosti mwaka huu na ambayo maandalizi yake yalianza tokea 2018. Bila shaka matokeo yake yatatuwezesha kujua tumefikia wangapi ili tuweze kujipanga vizuri katika kuendesha nchi yetu kwa uhakika zaidi. Ndugu wananchi, maandalizi na utekelezaji wa zoezi la sensa ni mchakato uliohusisha wadau mbalimbali, na nitumie fursa hii kuungana na wengine walionitangulia kushukuru. Ni uungwana na ni utamaduni wetu. Anayetenda jema, anayetendewa jema na anayetenda vyema hushukuriwa. Kwa hiyo nami nataka niendeleze utamaduni huo. Na nianze kwa kuwashukuru wadau wote walioshiriki kwa kufanikisha utekelezaji wa zoezi hili kitaifa na kimataifa. Nawashukuru Kamati Kuu ya Taifa ya Sensa inayoongozwa na Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, kwa kusimamia vyema na kutoa miongozo muhimu na kwa wakati. Pili, ni shukuru Kamati ya Taifa ya Ushauri ya Sensa inayoongozwa na Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu Dr. John Jingu na Katibu Mkuu Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar Bwana Thabit Faina. Na pongezi zangu pia ni kwa wenye viti na wajumbe wa kamati za mikoa na wilaya na ngazi zote za utawala kwa pande zote mbili, Tanzania bara na Zanzibar, kwa utekelezaji mzuri wa majukumu mliopewa na kufanikisha zoezi hili. Kwa namna ya pekee nataka nitoe shukrani kwa sekta binafsi, watu wenye ulemavu, taasisi nyingine za kijamii, viongozi wa dini, vyombo vya habari, vyombo vya ulinzi na usalama, wasanii, vyama vya siasa, makarani wa sensa na wananchi wote kwa kutoa ushirikiano wa hali na mali na kuhakikisha watu wote waliolala nchini tarehe 23 Agosti mwaka huu walihesabiwa kwa asilimia 99.9. Aidha, napenda kutoa shukurani kwa wadau wa maendeleo, nikianza na mashirika ya Umoja wa Mataifa kama yalivyoelezwa, na nikianza na shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia idadi ya watu UNFPA, shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia watoto UNICEF, shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia masuala ya wanawake UN Women, shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia mambo ya uhamiaji IOM, pamoja na wadau wengine wakiwemo Benki ya Dunia, Economic Commission for Africa, Statistics Bureau of America, serikali ya Uingereza, serikali ya Jamhuri ya Watu wa China na serikali ya Jamhuri ya Korea. Hawa wote wamekuwa nasi bega kwa bega tangu maandalizi hadi leo tunatoa matokeo. Na hapa nitumie fursa hii kuitangazia dunia kwa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 imefuata vigezo vilivyowekwa na Umoja wa Mataifa na matokeo yake yanaweza kutumika kitaifa na kimataifa. Lakini kwa namna ya pekee nitoe shukrani maalum kwa Wizara ya Fedha na Mipango, ofisi za takwimu za pande zote mbili za Muungano, bodi, management na wafanyakazi wote kwa kufanya kazi kwa kizalendo na kuhakikisha zoezi hili linafanikiwa kwa kiwango cha juu. Hongereni sana kwa ufanisi huu. Ndugu wananchi, kama mnavyofahamu, sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 ilifanyika pamoja na mazoezi mengine makuu mawili ya kitaifa ambayo ni sensa ya majengo na sensa ya anwani za makazi. Kwa hivyo tumeandika historia kuwa kwa mara ya kwanza tangu tulipopata uhuru mwaka 1961 tumeweza kupata taarifa za majengo yote nchini na anwani za makazi. Taarifa hizi zina umuhimu mkubwa wa kufuatilia na kutathmini sera na mipango miji na kuwezesha kuwafikia wananchi mahali wanapoishi kwa urahisi zaidi ili kuwapatia huduma za kijamii. Hapa nataka nitoe shukrani za dhati kwa Wizara ya Habari na Mawasiliano ya Habari, Wizara Ofisi ya Rais TAMISEMI na Wizara ya Ardhi na Makazi ya kule Zanzibar na wote walioshirikiana nao. Ndugu wananchi, kulingana na taarifa ya Umoja wa Mataifa ya mwaka 2022 kuhusu matokeo ya idadi ya watu duniani mwaka 2012, dunia ilikuwa na watu bilioni 7 na ilitarajiwa kuongezeka hadi kufikia watu bilioni 8 mwaka huu 2022. Hili ni ongezeko la watu bilioni 1 katika kipindi cha miaka 10. Taarifa hiyo imebaini pia kuwa mwaka 2022 bara la Afrika hususan katika nchi zilizo kusini mwa jangwa la Sahara lina jumla ya watu bilioni 1.2 na inakadiriwa kuongezeka hadi kufikia watu bilioni 2.1 ifikapo mwaka 2050. Tanzania ikiwa ni sehemu ya taarifa hiyo. Maana yake na idadi yetu pia inatarajiwa kuongezeka, na hivyo kwa sasa tuangalie matokeo tuliyoyapata kutokana na zoezi tulilolifanya. Ndugu wananchi, kuna msemo unasema mbio za sakafuni huishia wapi? Huishia ukingoni. Leo hii tumefika ukingoni kwa zoezi letu la sensa tulilolifanya kwa hamasa kubwa. Lakini kama nilivyosema awali na kama ilivyothibitishwa hapa na ndugu Oliver kutoka Kamisheni ya Uchumi ya Afrika na Bwana Zlatan, mratibu wa Umoja wa Mataifa kwenye ofisi zilizoko hapa kwetu Tanzania, sensa hii imefuata vigezo vyote vya kimataifa kama ilivyothibitishwa. Hivyo basi, kwa mujibu wa sheria ya takwimu sura 351 ya mwaka 2015 na kwa kutekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2025 ibara 206 na kwa mamlaka niliyopewa na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977, ninawatangazia rasmi kuwa Tanzania, niseme nisiseme, ninawatangazia rasmi kwamba Tanzania ina idadi ya watu wapatao 61,741,120. Tanzania oye! Haya, tuendelee. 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 Makarani wa sensa, tuendelee, tuendelee. Makarani wa sensa, asanteni sana. Tuendelee. Tanzania oye! Haya, nimesema nchi yetu sasa ina watu wapatao 61,741,120. Kati ya hao watu milioni 59,851,347, milioni 59,851,357 wapo Tanzania bara Na watu 1,889,773 wapo Tanzania Zanzibar. Kati ya watu 61,741,741,120 wanawake, wanawake oye! Idadi yetu wanawake ni milioni 31 laki sita, milioni 31 laki sita na 87,990, sawa na asilimia 51. Tunaposema wanawake jeshi kubwa, wanawake ni jeshi kubwa. Wanawake oye! Wanaume, wanaume mpo? Idadi ya wanaume wetu Tanzania, simba wetu Tanzania ni 30,053,130, sawa na asilimia 49 ya watu wote. Ndugu wa Tanzania, Tanzania oye! Ndugu wa Tanzania, kwa kipindi cha miaka 10 iliyopita ambapo Tanzania ilikuwa na idadi ya watu, ndugu zangu naomba tusikilizane. Kwa kipindi cha miaka 10 iliyopita Tanzania ilikuwa na idadi ya watu 44 milioni 928 laki 928 923. Hii inaonyesha kumekuwepo na ongezeko la watu milioni 19 812,197 au milioni 16 laki 812 197, sawa na ongezeko la asilimia 3.2 kati ya mwaka 2012 na mwaka 2022. Kwa hiyo bado tumeweza kwenda na kasi yetu ile ile ya ukuaji wa watu wa milioni 3.2. Kwa upande wa Tanzania bara, idadi ya watu imeongezeka kutoka milioni 43 laki sita ishirini na tatu, 25 354 mwaka 2012 hadi milioni 59 laki 851 347 kwa mwaka 2022, na kama nilivyosema, sawa na ongezeko la asilimia 3.2. Kwa upande wa Tanzania Zanzibar, idadi ya watu imeongezeka kutoka milioni 1,303,569 mwaka 2012 hadi watu milioni 1,889,773 mwaka 2022, sawa na ongezeko la asilimia 3.7. Kwa hiyo Zanzibar kumetia fora kwa ongezeko la watu, ingawa idadi ya watu ni ndogo. Tukiangalia takwimu za mikoa, na hapa sitasema mikoa yote, bali nitasema mikoa ile ambayo ina idadi kubwa ya watu. Tukiangalia takwimu za mikoa, matokeo ya sensa yanaonyesha kuwa kwa Tanzania bara, mkoa wenye idadi zaidi au kubwa zaidi ya watu ni Dar es Salaam, ambao una watu wapatao milioni 5 laki tatu themanini na tatu elfu laki tatu themanini na tatu na mia saba na ishirini na nane. Hii ni sawa na asilimia 8.7 ya watu wote nchini. Na ndio maana Dar es Salaam panapotokea upungufu wa chochote kile kidogo, Malalamiko yanakuwa mengi sana kwa sababu watu wengi wako pale. Mkoa unaofuata ni Mwanza ulio na watu 3,699,872. Hii ni sawa na 6% ya watu wote hapa nchini. Kwa upande wa Tanzania Zanzibar, mkoa wenye idadi kubwa zaidi ya watu ni Mjini Magharibi ambao una jumla ya watu 893,169, sawa na 47.3% ya wakazi wote wa Zanzibar. Hii ina maana kwamba mkoa huu una watu wengi zaidi, watu wamekusanyana hapo zaidi. Lakini unafuatiwa na mkoa wa Kaskazini Pemba ambao una idadi ya watu 272,091, sawa na 14.4% ya watu wote wa Zanzibar. Tukiangalia upande wa majengo, kwa upande wa majengo matokeo yanaonyesha kuwa Tanzania ina jumla ya majengo 14,348,372. Kati ya majengo hayo, Tanzania bara ina jumla ya majengo 13,907,951 na Tanzania Zanzibar ina jumla ya majengo 440,421. Kwa upande wa huduma za jamii, vituo vya kutolea huduma za afya vipo 10,067, ambapo zahanati zipo 7,889, vituo vya afya ni 1,490 na hospitali ziko 688. Kwa upande wa elimu, matokeo yanaonyesha Tanzania ina jumla ya shule 25,626, ambapo shule za msingi ni 19,769 na shule za sekondari ni 5,857. Ndugu wananchi, hivyo idadi yetu kwa sasa ni kama nilivyoitaja. Wito wangu kwenu viongozi, wadau wote na wananchi kwa ujumla, kutumia taarifa hizi kwa madhumuni yaliyokusudiwa ambayo ni kuboresha maisha ya kila Mtanzania. Serikali imeandaa mwongozo wa kitaifa wa matumizi ya sensa ya watu na makazi kwa mwaka 2022 ili kuhakikisha yanatumika katika kutunga, kutekeleza sera na mipango ya maendeleo ya kisekta katika ngazi zote za utawala. Mwongozo huu ni wa kwanza kuandaliwa tangu tulipopata uhuru na wa kwanza katika bara la Afrika kwenye mzunguko wa Umoja wa Mataifa wa kufanya sensa na makazi katika miaka ya 20 na 20. Inawezekana wapo watakaofanya kama tulivyofanya sisi, lakini sisi ni wa kwanza kufanya hivyo. Lengo kuu la mwongozo huu ni kuongeza uelewa, uwazi na kupanua wigo wa matumizi ya matokeo ya sensa ya mwaka huu 2022 kwa wadau wote, hususan serikali, katika kupanga mipango jumuishi kwa maendeleo endelevu ya kijamii, kiuchumi na kimazingira. Mwongozo utatekelezwa kwa kipindi cha miaka 10 kuanzia mwezi Novemba 2022 hadi Oktoba 2032. Elimu ya matumizi ya matokeo ya sensa itaendelea kutolewa kwa wadau wote wakiwemo wananchi kupitia njia mbalimbali ikiwa ni pamoja na vyombo vya habari. Mwongozo huu ambao Ninauzindua leo unaeleza kwamba kuna wajibu wa kila mdau kutumia matokeo ya sensa kuanzia watendaji wote wa serikali, sekta binafsi na wadau wote, ikiwa ni pamoja na makundi maalum katika jamii. Mwongozo utasaidia kufuatilia na kutathmini malengo yaliyowekwa katika mipango ya kitaifa ya maendeleo kwa pande zote za Muungano, lakini vile vile mipango ya kimataifa ambayo Tanzania tumeridhia kutekeleza, tutatathminiwa kwa kupitia mwongozo huu. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, ninavyokaribia kuhitimisha hotuba yangu, napenda kutoa wito kwamba matokeo ya sensa ya idadi ya watu, idadi ya majengo na anwani za makazi yaanze kutumika katika kupanga miradi ya wananchi, bajeti, sekta binafsi na wawekezaji wote kwa mipango jumuishi na maendeleo endelevu kwa taifa letu. Inawezekana idadi hiyo ikaonekana sio tatizo la kuumiza kichwa kwa nchi kubwa kama yetu, lakini ni mzigo mkubwa kwa taifa, jamii na uchumi kwa ajili ya kuwahudumia. Kuanzia sasa lazima pawepo na mikakati madhubuti katika mipango ya maendeleo ya jinsi ya kuwahudumia watu hao milioni 61.7. Makadirio yanaonyesha kuwa ifikapo mwaka 2025 Tanzania inakadiriwa kuwa na watu 67,962,097, na ifikapo mwaka 2050 Tanzania tunakadiriwa kuwa na watu milioni 151,252,429. Ndugu wananchi, baada ya maelezo hayo, niko tayari sasa kuzindua chapisho la matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 na mwongozo wa kitaifa wa matumizi ya matokeo hayo. Na nitafanya hivyo kwa kubonyeza kitufe ambao ninaamini uzinduzi utaonekana hapo.
Naam,